Jamani. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kwa ajili ya kuwapa washindi wa Perfect 12 ambao walishinda katika draw iliyofanyika tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu 2018. Washindi wa Perfect 12 kipindi hichi wamekuwa ni wengi kidogo, tofauti na zamani ambapo kwa tunashuhudia washindi wanakuwa wawili ama mmoja, lakini draw ya tarehe 14 imetoa washindi wa Perfect 12 watano. Mbele yetu kwa sasa hivi tunao washindi watatu, wawili tayari walishakuja jana ofisini, ambao mmoja alikuwa anatoka mkoa wa Zanzibar na mwingine alikuwa anatoka mkoa wa Tanga, ambao tayari wao leo walikuwa na udhuru, kwa hiyo wameshindwa kufika leo, lakini tayari jana walifika na tulishawakabidhi pesa zao. Hawa washindi wote watano kwa ujumla wamejishindia ama wamegawana shilingi milioni 161,477,950. Sasa kwa kusema hivyo pia kuna wale washindi wengine ambao waga wanabashiri michezo 9, michezo 10 na michezo 11 kwa usahihi kupitia Perfect 12. Sasa kwa washindi ambao walibashiri michezo 11 kwa usahihi katika siku ya draw ambayo ilikuwa tarehe 14 walikuwa ni washindi 185, na kwenye hao watu 185 waliweza kugawana kiasi cha shilingi milioni 3,035. Kwa washindi ambao walibashiri michezo 10 kwa usahihi wenyewe walikuwa ni 1272, ambao hao pia kwa ujumla waliweza kugawana shilingi milioni 2,600,000. Lakini pia kuna wale ambao walipata nafasi ya kubashiri michezo 9 kwa usahihi ambao wao walikuwa 2027. Kwa ujumla wao pia waliweza kugawana shilingi milioni 2,027. Tunaendelea kusema nini? Kwamba M-Bet kupitia Perfect 12 inaendelea kutoa washindi kila siku. Hawa ni mamilionea wengine ambao tunawaingiza katika hesabu za Perfect 12 mwaka huu. Na mara kwanza tulikuwa na milionea 11, lakini kwa hawa watano walioongezeka ina maana tuna mamilionea 16 kwa mwaka huu peke yake. Ni zaidi ya bilioni 2 ambazo zimetoka sasa hivi kupitia Perfect 12. Na kwa kupitia tu Perfect 12 tunasema kwamba ni sehemu pekee kupitia sports betting ambapo tunapata washindi wa ukweli.
Kwa majina naitwa Lucas Zunzu.
Ongea kwa nguvu, ongea kwa nguvu.
Kwa majina naitwa Lucas Zunzu. Nimetokea Kibamba. Kitu cha kwanza mimi nashukuru Mungu sana. Nimeshinda. Lakini kwa ufupi nawashauri tu Watanzania wacheze M-Bet.
Msemo ulianza kucheza lini?
Nilianza mwezi wa 5 tu. Mimi mikeka yangu hata 10 haijafika. Nadhani kwenye mitatu, minne au mitano. Kwa hiyo nashukuru sana M-Bet.